Haya yote ndo mazungumzo tutapitia emo. Kufungwa kwa vijana, kutukutembea vizuri, kutukuendesha magari, wanakunywa mapombe, haya yote tutayazungumuza.
Naam, bila shaka ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya jambo weri wa afya siku ya leo. Naamini kwa wale bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, bila shaka tupo kabisa kivingine siku ya leo. Tunakuja kabisa hapa katika maeneo mojawapo, natamani kuweza kufahamu kwamba tuko wapi. Bila shaka nifuate moja kwa moja uweze kujua bana, hii ni Upendo TV. Bana, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron, na leo tupo kabisa katika maeneo mojawapo. Kuna watu mbalimbali sehemu hii, kwa hiyo tutaka tufahamu kindakindaki tuweze kujua kwamba hapa ni wapi na hawa ni wanani na hapa kulikuwa nini. Tunakwenda moja kwa moja kumuuliza huyu hapa bana. Habari yako ndugu?
Nzuri kaka.
Okay, bila shaka nakuona uko hapa. Kwanza tambulisho kwa majina yetu nani na hapa tuko wapi?
Kwa majina naitwa Brother Bennett.
Okay.
Na hapa tupo Akron, Ohio.
Okay, bila shaka Brother Bennett nimekuona uko hapa Akron, Ohio, Marekani. Eh bana, umepoa kweli kweli au sio? Okay, hapa kuna nini bana?
Hapa tulikuwa tumeitwa na wazee.
Ndio.
Yeah.
Okay, mlikuwa mmeitwa na wazee. Wazee walikuwa mita hapa kuna nini? Waliwaambia hapa kuna nini?
In short kuna kikao. Wazee walikuwa wamewaita vijana hapa.
Okay, bila shaka huyu ni Brother Bennett anatuambia kwamba wazee walikuwa wanaita vijana kwamba kuna kikao cha vijana, au sio? Okay, bila shaka tumeona kwamba vijana hawapo. Kwa mtazamo wako, ili hapa unaweza ukasema namna gani? Je, wazee tumewadharau sisi vijana au namna gani? Karibu.
Yeah, hiyo ni kweli kaka, na sio mara ya kwanza. Hii ni hali ya hapa. Yeah, hiyo ndo hali ya hapa kabisa. Ina maana ndo uhalisia wa hapa.
Ndio uhalisia wa hapa. Kwa hiyo ulikuwa na maoni gani kwamba baada ya kuona kwamba vijana hawakuwasili siku ya leo, kwa maana inaweza kuwa ni funzo mojawapo kwa kuweza kuwatolea vijana, wewe kama kijana, maana ni kijana sasa, au sio? Kwa hiyo unaweza ukatoa funzo ipi kwa vijana ambao weko manyumbani ambao wamestarehe? Wewe kama Brother Bennett ambapo ni kijana, unaweza ukawaambiaje? Karibu.
Mimi nadhani katika maisha sio vizuri kudharau vitu kama hivi. Na hiki wanachokifanya na vijana ni dharau. Ni dharau, tunafikia kudharau wito wa wazee, ni kitu kibaya sana. Kwa siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu hii hali nishaiona hapa, pengine sija nikaonekana mbaya, lakini hii ndo uhalisia wa hapa kabisa.
Asante sana. Huyo hapo ni Brother Bennett kutoka hapa Akron, Ohio, Marekani. Bila shaka ametoa kabisa wito mzuri sana kwamba si vizuri vijana kuweza kuwadharau wazee, maana tambua ya kwamba vijana nyinyi ndio taifa la kesho. Tunapowadharau wazee tunaonyesha hali mbaya na itakuwa sio nzuri zaidi, au sio?
Yeah.
Okay, lakini pia kwa wale vijana ambao wanasema kwamba wazee wanakuwa wanaongeongea mambo ambayo hayana muhafaka. Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje hao vijana wanaosema hivyo? Maana wengi wanadharau, wanasema kwamba vijana au wazee wetu wanatuambia mambo ambayo hayaeleweki, kwamba sasa unaweza ukawaambiaje hao vijana?
Toka enzi za mababu hakuna ambaye anaweza kadharau wazee. Mambo hayawezi kwenda bila wazee mzee.
Okay.
Yeah, mambo yani hayawezi kufika sehemu bila wazee.
Kwa hiyo kuwadharau wazee ni kama laana mojawapo, au sio?
Laana kubwa sana, laana kabisa.
Okay, asante sana. Huyo hapo alikuwa nani bana, au sio?
Eti?
Alikuwa nani huyu? Blaza nani tena?
Brother Bennett.
Okay, Blaza Bennett anatuambia kwamba kuwadharau wazee ni laana. Asante sana Blaza Bennett kwa ushauri wako mzuri. Nakushukuru sana. Hongera sana.
Okay kaka.
Okay. Lakini pia hatukuishia hapo, tulienda moja kwa moja kuweza kumuuliza mzee mwenyewe aweze kutuambia kwamba kwa nini yuko hapa, lakini pia hapa ni wapi. Moja kwa moja atuambie kwanza kwa majina. Habari yako baba?
Habari yangu nzuri, naitwa kwa jina la John Ilondelo.
Okay, bila shaka nikushukuru sana kuona kwamba unaikaa moja kwa moja kutizama Upendo TV. Eh bana, hatukuishia kwake Blaza Bennett, tulienda pia kwa John ili aweze kutuambia mengi ambayo amekwenda kuyakuta siku ya leo, maana leo kulikuwa na kikao kikubwa sana. Kwa mtazamo wake amekwenda kusema yapi na ameona yapi. Bila shaka Papa John, tumekuona umekuja siku ya leo hapa na tuliambiwa kwamba hapa kulikuwa nini. Hebu tuambie kwanza tuweze kufahamu vizuri kulikuwa nini hapa baba, karibu.
Hapa kulikuwa kikao cha vijana kwa siku ya leo ya Jumapili, ili kusudi vijana tuwashaurie moja mbili tatu ambao wanaweza wakaishi pamoja na wazee.
Okay, bila shaka ametuambia kwamba kulikuwa kikao cha vijana, lakini tunaona kwamba vijana hapa wapo. Kwa mtazamo wako, je, amkuambia vijana mapema kwamba kuna kikao ndio maana hawakuja au imekuwaje? Karibu John.
Tuliwatangazia vijana tangu kuanzia Ijumaa, tunawatangazia habari ya kwamba tutakuwa na kikao. Wengine wakasema ya kwamba bora tutakutana Jumapili ili kusudi tutaenda kucheza mpira.
Bila shaka sasa tumeona kwamba vijana mliwatangazia lakini hawakuja leo. Sasa wewe kama baba watoto unaweza ukatoa ushauri upi kwa vijana ambao hawakuja? Unaweza ukawaambia yapi ili waweze kujifunza kutoka kwako? Karibu Baba John.
Wenyewe wangelijifunza ya kwamba wanaitwa kwenye kikao ili wahudhurike kwa sababu ya kusikia yale ambayo yatakayosemewa kwenye kikao, yawe mabaya yawe mazuri, wayasikie, lakini hawakufika. Sijui tutasema nini.
Okay, lakini pia mlikuwa na mtazamo upi kwa vijana baada ya kuona kwamba vijana wameweza kabisa kuchelewa kwenye kikao? Kwa hiyo mlikuwa mnawatazamia vijana wawe katika eneo gani?
Tulikuwa na mtazamo ya kwamba wa vijana wawe na uelewa wa kusema ya kwamba tunaitwa na wazee ili kusudi tunaweza kusimamia kwenye mambo ambayo yanayowezekana ili kusudi tusiwe na vishawishi vingine kwa ajili ya wazee.
Asante sana. Bila shaka tupo kabisa kindakindaki kuweza kukupa yale usiyojua kupitia Upendo TV. Naamini kwamba nipo hapa Akron, Ohio, Marekani na nakwenda kuongea kabisa na Papa John kutoka hapa Akron, Ohio. Anatuambia mengi kuhusu vijana, bila shaka umekwenda kumsikiliza. Nikushukuru sana baba kwa mtazamo wako mzuri sana. Asante sana.
Haya tu.
Lakini pia umeweza kutoa wito upi kwa ulimwengu kwa jumla? Maana wengi wanakufuatilia, wanakwenda kuambia we vipi au kipi hasa wale wanaokufuatilia. Karibu.
Mimi sina lingine ambalo naweza nikawaambia kwamba libaya, hapana. Mimi nilawaambia ni jambo nzuri kwa ajili ya watu namna gani wanaweza wakaishi hapa kwetu Akron.
Asante sana. Nikushukuru sana kwa kuweza kabisa kuongea jambo nzuri namna gani watu watakavyokwenda kuishi hapa Akron. Lakini kuna wengine hawako hapa Akron, kwa hiyo wale waliokuwa nje ya Akron nao watakiwa waweze kuishi vizuri baba.
Kwa hiyo tunawatakia waishi vizuri kwa sababu uelewa ndo nzuri, lakini sasa ambacho kitakachokuwa tena usisitizo ambao utakayotokea kwenye Radio Upendo ni kusema ya kwamba kuna nafasi ambayo kutakuwa harusi, ili tunaomba wa vijana wakusanyike pale wasikie ambayo yatakayosemea 1 2 3.
Asante sana. Bila shaka Papa John anakuambia kwamba kupitia Upendo TV, wewe ambaye uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, bila shaka wanaandaa bonge kabisa la tamasha kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha watu wote bila shaka. Lakini vijana waliopo hapa Akron, Ohio mmealikwa kwa wingi, ili kuna lile linalokwenda kabisa kuwahusu kwa ajili ya hiki ambacho kilikuwa siku ya leo hapa Jumapili. Kulikuwa na kikao kikubwa zaidi ya vijana, lakini Jumapili ijayo basi wamekwenda kusema kwamba kutakuwa sasa kikao hicho. Kwa hiyo kupitia hilo tamasha ndio watakwenda kuongea bila shaka. Nikushukuru sana Papa John.
Okay, asante, tunashukuru.
Asante. Lakini pia sikuishia hapo bana, nitaka niweze kufahamu mengi zaidi kwa nini kikao akikuwepo siku ya leo. Bila shaka tupo kabisa mbashara kupitia Upendo TV na tupo hapa Akron, Ohio, Marekani. Eh bana, hapa kulikuwa na jambo moja nzuri sana, lakini tumeona kwamba vijana hawakuja na vijana ndio taifa la kesho. Bila shaka Papa atakwenda kutuambia kwamba kwanza anaitwa nani, lakini pia hapa tuko wapi na anakwenda kutoa wito upi dhidi ya vijana ambao hawakuja siku ya leo. Habari yako baba?
Habari mzuri.
Baba ujambo kweli?
Si jambo.
Asante sana. Bila shaka unaona papa, labda unakuwa labda huna furaha hivi, kuna nini papa? Kulingana na kwamba vijana hawakuja siku ya leo au vijana hawakuja wapi? Hivi hapa kulikuwa nini baba mpaka useme hilo jambo? Kulikuwa nini siku ya leo hapa kwetu Akron, Ohio, na ni Jumapili ya tarehe 3 za mwezi wa kulikuwa nini hapa? Karibu papa.
Asante sana kuniuliza vile ni sawa. Ndio. Nawaza hii kikao ni kikao ambayo iliandaliwa juu ya vijana, kwa sababu vijana wetu hapa Akron kwa gisi wanavyotembea, kwa gisi wanavyoishi, kwa gisi kila kitu chochote, hatuoni vizuri mwenendo wao, na ndio maana tuliandaa hii kikao ili tuwakusanyishe wote wa vijana tuwe pamoja na wao, tuseme 1 2 3 na wao watusikilize.
Okay, bila shaka ni Papa Ebengela Germonde anakuambia kwamba kulikuwa Kikao dhidi ya vijana ili waweze kuwaambia yale ambayo vijana wanatakiwa kuyaishi na kuyafuatilia ili kwamba wajifunze mengi, lakini tungetaka uweze kutuambia vizuri sana tuweze kujua kwamba mlitaka mwambie vijana nini hasa, maana vijana wengi ambao walitamani kuja leo walisema mbona wazee kila siku wanatuambia mambo ambayo labda hayana muafaka, hayana maendeleo yoyote. Sasa mtaka kuambia vijana nini hasa?
Sasa mnajua ya kwamba
Ndio.
wazee ndo wanaongoza wa vijana.
Ni kweli kabisa.
Wazee ndo wanaongoza wavulana.
Ndio.
Wazee ndo wanaongoza wa bibi zetu.
Ni kweli.
Na kama hatuna mashauri kwa vijana, kwa wavulana, kwa wabibi zetu, hawatakuwa sawa sawa.
Ni kweli.
Inabidi sisi tuwaitishe, tuseme 1 2 3 ili watusikilize na tuwaongoze jinsi mtu anapaswa kuishi hapa duniani. Tulitoka kwetu, lakini tulishakuwa hapa Marekani, fasi inaitwa Ohio, Akron.
Ndio.
Ohio, Akron hapa. Na kwa hiyo hapa kuna wavijana wengi, kuna wavulana wengi na wabibi zetu wapo. Lakini kwa kuitwa kwenye kikao waje, tunashangaa kama ni nini, kama ni nini hatujui. Lakini mpaka sherte, mpaka tutawaitisha tuseme 1 2 3 kwa wao.
Asante sana Papa Ibenge kuambia kwamba lazima wawaitishe vijana wawaambie 1 2 3. Bila shaka tupo kabisa mbashara live kupitia Upendo TV. Leo kulikuwa na kikao ambacho wazee wamejipanga ili waweze kabisa kuwaambia vijana wawape maono yale ambayo atakayoyaishi bana. Bila shaka kwa kuona kwamba vijana hawakuja siku ya leo, umejisikiaje sasa? Hawakuja vijana, kwako wewe umejisikiaje?
Sisi tunajua ya kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na sherehe ya harusi, na siku hiyo hiyo, sababu tutakutana wengi kule, na haya ambayo tulikuwa tunawakutanisha hapa tutayasema huko huko kwenye harusi hiyo siku ya Jumapili. Ndio vile nawaza siku hiyo hiyo ndo tutazungumza mengi zaidi.
Ndio. Mengi zaidi. Na inasemekana kwamba siku hizi vijana wanafungwa sana. Sasa wewe kama mzee, hilo jambo unaona ni nzuri vijana kufungwa fungwa mara kwa mara hapa Marekani?
Aha. Hiyo ni jambo kwanza, jambo moya, hiyo ni jambo moya ya kwanza hiyo. Sababu haya yote ndo mazungumzo tutapitia emo. Kufungwa kwa vijana, kutukutembea vizuri, kutukuendesha magari, wanakunywa mapombe, haya yote tutayazungumuza.
Asante mzee. Asante sana. Alikuwa mzee nani tena?
Ebingela Germond.
Bila shaka Upendo TV umeiona leo. Unafurahia Upendo TV?
Asante sana, tunafurahia sana.
Asante sana. Basi nikushukuru sana mzee.
Asante.
Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weri wa afya. Tuko kabisa pale pale kwenye TV ya Upendo TV. Naamini kwamba hujachelewa kabisa kusubscribe, kucomment na kulike. Yamkini ndo mara yako ya kwanza kupitia channel yetu hii bana ya Upendo TV bana. Tunafanya vizuri zaidi ili kwamba tukupe habari, tukubarishe bana. Na ndio maana leo tumekuja hapa ili kwamba tuchukue matukio yote hapa ili uweze kuyapata na uweze kushare kwa watu wengine, au sio? Twende moja kwa moja. Jambo baba.
Jambo.
Bila shaka kwanza samani, lakini baba mimi niko wima, wewe uko chini, tuko kwenye kazi. Naamini kwamba basi ningetaka kuweza kukufahamu kwanza, unaitwa nani na hapa tuko wapi? Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Ronje Saidi. Nipo hapa Ohio, Akron, ndipo ambapo ninapoishi Marekani.
Okay, bila shaka tumeona kwamba huyu hapa ni mchungaji anatuambia anaitwa Ronje na anaishi hapa Marekani, Akron, Ohio. Hivi kwa mtazamo wako tunaona kwamba umekaa umetulia, kuna mambo ulikuwa unafikiria?
Najua kwamba tunakuja hapa ili tusikilize wazee wetu kwa sababu walikuwa wametuita, ndio maana tulikuwa tumekuja tuangalie yale ambayo yapo kwa sasa.
Mtazamo wako unaweza ukasema namna gani au kuambia vijana yapi hasa? Karibu.
Asante, tumeshukuru. Ni kwamba ni kweli Najua kwamba tulisikia malalamiko sana kuhusu vijana ambapo wanaongea kuhusu wazee jinsi wanavyotaka kushauria vijana wenzao, hasa kama wazee wanawaingilia sana, wanaongea mengi, na ndio maana wazee wakasikia hiyo taarifa, ndio nilifikiria kuwakaita wa vijana ili waje. Kweli baadhi walikuja, lakini hapa tuko vijana wengi wengi, wapo wengi sana hapa, lakini hawakufika na si halali, na ingekuwa vizuri vijana tu tunakuja kwa sababu kuona hali ambapo tunapoishi hapa Marekani na jinsi ambavyo tunavyojichukulia sisi vijana si vizuri.
Asante sana. Lakini pia Biblia kitabu cha Waefeso 6 ile moja inatuambia kwamba watoto watiini wazazi, na hivi imekuwa ni heshima kwa wazee kweli kwa haya ambao wamekwenda kuionyesha hapa vijana. Wewe kama mchungaji unaweza kuambia?
Asante. Ni kwamba hii sio heshima, ndio maana tumesema vijana kwa siku, vijana wa leo tuheshimie tena wazee wala hatutii wazee, na ndio maana sisi ile kifungo hatukifati tena wala hatufati matakwa ya wazee. Tunajibeba sisi wenyewe, tunaanza kujiona kwamba tumefika Marekani na tunaanza, kwa sababu niko naingia mkampani, niko natumika, ninapata hela, kila kitu mimi ninacho, na ndio maana tunajiona kwamba hatuwezi tena tukaona wazee. Mzee akikwambia kitu wewe wala. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa vijana tuachane na haya mambo, tuangalie wazee, kwa sababu kesho nitakuwa kama yule mzee.
Asante sana. Bila shaka ni Papa Ronge, lakini pia ni mchungaji, ametuambia jambo la kichungaji. Eh bana, wewe kijana, sikiliza ujumbe huu kutoka kwake mchungaji Ronge. Bila shaka naamini kwamba hujachelewa kumsikiliza, lakini pia wale vijana, una uhakika Jumapili watakuja? Na wewe kama kijana ambaye ni unayekwenda kuongea na vijana, unaweza ukachukua jukumu lipi ili kwamba vijana waje kwa wingi? Karibu.
Asante. Ni kwamba mimi na ndio maana tumesema kwamba vijana watakuwepo wengi, kwa sababu kwenye masherehe zaidi ndio kwenye naonaga vijana wanakuaga wengi, na kuna kwa vijana kutoka masteti mbalimbali wanakuja wanafika pale kwenye sherehe, na ndio maana tunasema kwamba hao vijana watakuwa wengi, na ndio maana tulikuwa tunaomba wazee kwenye hiyo sherehe ili waombe nafasi ili waongee mawili matatu, kwa sababu hata tukiwaita leo kesho hawatafika mahali hapa. Na ndio maana tukawa tunaona kwenye sherehe ndio kwenye kuna hata leo, hata tukiwa kwenye hata vilio ndiko tunakuwa tunaongea kama sisi kabila letu la Wabembe, ndio tunakuwa tunaongea, ndio tunaona mahabari inakuja tunaanza. Lakini tukiwa kwenye vikao tuite watu kwenye vikao hawakagi nafika. Na ndio maana tumeona kwamba ndio tumewaambia wazee wetu ya kwamba hapana. Kwa hiyo kwa ile sherehe, kwa sababu kutakuwa watu wengi, vijana watakuwa wengi, hata wababa wengine wazee watakuwepo kule. Kwa hiyo kule kwenye ile sherehe, ili waombe nafasi ili waongee yale yao ambao walikuwa nayo. Lakini ilikuwa muhimu sana kwa sababu wangekuja hapa ili tuongee hapa, kwa sababu kutakuwa wenyewe wako na maswali, kuna wengine wataongea vyao, kila mtu atakuwa na kitu cha kwake chenye atakuwa naongea kile ambacho kiko moyoni mwake. Lakini kule kusherehe ndio wazee wataongea, lakini hawataongea, vijana hawatasema chochote, watawaambia tu, na wanajua kwamba kijana kuna wenyewe watasikia na kuna wenyewe hawatasikia, watakuwa pale nje, na kuna wenyewe watasikia lakini hawatakiweka akilini. Lakini kingekuwa vizuri sana ukiambiliwa njoo kwanza ukasikilize, kwa sababu mngekuwa na maswali na tungepata hata mwafaka jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Lakini kule kusherehe tutaambiliwa tu, tunaambiliwa, kila mtu anasikia, basi maisha, kila mtu anaenda manyumbani.
Asante sana. Bila shaka ni ujumbe kutoka kwake Papa Ronge au mchungaji Ronge. Lakini vijana ambao wanashindwa kujijua, hivi tuulize kwanza, kijana ni nani hasa?
Kijana ni kama mimi.
Kijana ni yule ambaye ameshindwa kujitambua kwamba yeye ni kijana. Ndiyo, kuna vijana ambao wanashindwa kujitambua ya kwamba kama yeye ni kijana na anajiona kwamba ni yeye, sawa. Lakini ujua kwamba wewe ukijiona ni mimi, wewe sio kijana. Lakini ukijitambua kwamba wewe ni kijana, kijana ni yule ambaye anayejitambua. Kitu cha kwanza, kijana ni yule anayejitambua kwamba mimi ni kijana, nina mapashwa ambayo naweza nikatumika kama huko Marekani ndio tunatumika, tunaingia kampani, lakini ujua kwamba mimi ninatumika, niko na familia ambayo niko nayo nyumbani. Je, naweza nikafanya nini ili yale mapashwa ambayo naweza nikasaidia pia na wazee? Huyo ndo anaitwa kijana wa nyumbani. Lakini wewe kijana ambao upo au upo au upo, ni yule kijana ambaye anazurura, unakuta mitaani anafanya vitu visivyostahili. Huyo tena si kijana, hata kwenye familia hajulikani. Ukiuliza hata familia yao banakwambia huyo sijui kama utamuuliza, sijui kama tutakwambia nini au utamuulizia wapi. Kwa hiyo labda tu hicho naweza nikakwambia kuhusu kijana.
Asante sana Papa Ronje, bila shaka bana, nimekulizia maswali yote, naamini kwamba bila shaka hujachelewa kabisa kunifuatilia. Tupo kabisa mbashara live kupitia Upendo TV. Eh bana, hujakosea kabisa kufuatilia Upendo TV ili uweze kujua mengi, na habari hii yamkini utakwenda kujua na kuweza kabisa kuwaambia vijana wengine wajue hili hapa. Eh bana, umetambua kijana ni nani, lakini pia umetambua kwamba leo hapa Akron Ohio kulikuwa kipi na kipi kifanyike. Basi nikushukuru sana Papa, lakini pia toa basi ujumbe wako wa mwisho kwa ulimwengu kwa jumla, maana sio tu vijana wanaofuatilia Upendo TV na wengine wanafuatilia Upendo TV. Kwa hiyo wale ambao wanafuatilia Upendo TV wengine wote kwa ulimwengu kwa jumla, ina maana hata walioko Afrika, walioko Marekani, walioko Canada na Uholanzi na kadhalika, ulimwenguni kwa jumla, unaweza kuwatolea ujumbe upi baada ya Upendo TV kukufuata na kukuhoji siku ya leo? Karibu Papa.
Asante, tunashukuru. Ni kwamba ujumbe wangu naweza nikawapa vijana kama sisi, tuwe na mfano bora, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tusiwe watu ambao wanajiweka ya kwamba mimi ni kijana, niwe sasa ninajiona, nisiwe kwamba nisiwe nasikiliza wazee, nisiwe nasikiliza wazee ya kwamba niwe najibeba kama ninajibeba mimi mwenyewe. Hapana. Kwa hiyo ninachokiomba kwa vijana, tuwe tunajiweka zaidi sana kwa wazee kusikiliza mashauri.
Asante sana, ujumbe mzuri sana. Bila shaka nikushukuru sana wewe uliye hapa Marekani, Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya, bara la Afrika, bila shaka kote kote bana. Kwa hiyo naamini kwamba umekwenda kujua mengi na ujumbe mzuri kutoka kwake Papa Ronje ambaye ni mchungaji bana. Mchungaji wa kanisa gani tena au si baba? Karibu basi, kwa sababu kuna wale wanataka kumjua Baba Ronje ni nani huyo. Karibu baba mchungaji.
Asante, ni mchungaji wa kanisa la Swahili Community Church of America.
Bila shaka nakwambia Swahili Community Church of America, umekwenda kabisa kumfuatilia, ni mchungaji bana, au sio? Kwa hiyo anafanya vizuri sana. Bila shaka nikushukuru sana, niseme asante. Lakini pia tuko na kijana pia, na huyu hapa ni kijana ambaye anafanya vizuri sana. Habari yako kijana?
Salama kaka, mambo vipi?
Poa poa. Bila shaka naona umepoa kweli kweli, unatisha kabisa.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Okay, na tuanze kwanza kukuuliza kidogo, maana tunajua kwamba unafanya vizuri sana kwa kazi yako. Kwanza hongera sana na unafika mbali. Hongera.
Asante.
Okay, bila shaka tuweze kukujua kwamba wale wasiokujua, mimi nakujua au sikujui, na kama nakujua na kama sikujui wewe utaniambia tu, wengine wakujue vizuri, au sio?
Ndio kaka.
Okay, bila shaka unaitwa nani bana?
Kwa majina naitwa Kenge Elale aka Shine Light TV.
Asante sana. Kumbe una TV?
Ndio brother.
Hongera sana. Huyu ni Kenge Elale aka Shine Light TV, au sio? Asante sana. Kwa hiyo usikose kusubscribe na kushare Shine Light TV ili tupate kwenda mbali. Usilie bana. Okay, na Kenge, naona leo kulikuwa na kikao tena cha vijana, na wewe ni kijana. Sasa tumeona vijana wakufika siku ya leo. Wewe kama kijana unaweza kuliongelea lipi? Simuona kama tumewakosea wazee. Karibu kijana mwenzangu.
Ya, asante sana. Mimi naweza nikasema ndio, tutasema ndio. Hatuwezi tukakataa. Tutasema ndio, vijana tumewakosea wazee kwa sababu wametoa wito mapema, lakini wametuambia, na mara nyingi huwa hatuhudhurii vikao, so Tumewakosea wazee, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba naelewa pia hali hapa ni Marekani, na kama hapa ni Marekani kuna vijana wanafanya makazi masaa 24, so mambo kama nayo yapo, sio wote lakini mambo kama nayo yapo, so naweza nikasema hivyo tu. So ni vizuri sana vijana, kama uko nyumbani, kama ulikuwa na muda uje kwenye kikao, na kama ungekuwa ungemwambia hata president wa vijana ya kwamba hey, mimi niko na appointment au mimi niko fasi fulani sitohudhuria, lakini kijana anachelewa asemi chochote, so our show off, so that is not good, sio vizuri.
Huyo hapo ni ujumbe mzuri kutoka kwake Kienge Elale. Ebana anakuambia that is no good you guys. Okay, na tuone kwamba kweli wamefanya vibaya, na ijapokuwa kazi ni nyingi na masaa 24, kuna wale wanatumika masaa 24, ni vizuri, lakini ni vizuri hata kuangalia kwanza wazee wanapoandaa jambo, tena waliwataarifu kabla ya wakati na wanashindwa kuja hivi. Hata kama tumika masaa 24, unaweza kuja kuchukua hata lisali moja au masaa mawili kwa ajili ya kuheshimisha wazee.
Nitasema nitajisemea mimi, ni kwamba si vizuri, tumefanya kosa, lakini kwa wale wa vijana ambao wangeweza, sio wote, sio watu wote ambao wanaweza kitu, ama sio watu wote ambao wanakuwa wanapatikana kwa muda mmoja. Ni vigumu sana kukusanyisha watu 50 kwa wakati mmoja, lakini hata kama tuseme tuko watu vijana 50 ama vijana 90, angalau hapa tungeonekana angalau 30 people, lakini hatukuonekana, so sio jambo nzuri. Ifo tujitahidi au tusikilize wazee, kwa sababu wazee ndo wametubeba na sisi ndo tutawabeba kesho. So ni kitu kizuri kusikiliza wanatuambiaje mambo kama nayo.
Okay, na bila shaka tumewakosea wazee. Sasa tuwafanye nini wazee ili wapate kufurahi baada ya kutokuja wa vijana siku ya leo? Na wazee wanataka wafurahi, tuwafanye nini ili waweze kufurahi? Karibu.
Ya kusema kweli, wazee wametuambia kwamba next week Sunday, cha kwanza tuendelee kuja kwenye vikao, ndo cha kwanza. So vijana tuendelee kuja kwenye vikao. Cha pili ni kwamba kikao hichi kimeahirishwa, kitakuwa Sunday kwao na Michelle Mildo, Akron, Ohio. So tuko na kundi ya vijana, mimi kama sekretari wa vijana wa Babondo, ni kwamba tutatangaza ya kwamba huko Sunday kwao na Mildo, kijana wetu anafunga ndoa, so tutakuwepo pale kwao. So wote wanakaribishwa na tukutane pale kwao na Mildo kwa pamoja.
Okay, na bila shaka wewe kama sekretari wa vijana na vijana wetu wa hapa Akron hatukuwaona siku ya leo, na unaweza ukawaandalia baada ya miaka 5 vijana watakuwa wapi kwa kuweza kabisa kuwafuatilia wazee, wakiwafuatilia wazee vizuri, baada ya miaka 5 au miaka 4 unaona vijana watafikia wapi kwa mtazamo wako? Karibu.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.